Haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Nililemewa na dunia, sikujua cha kufanya tena. Shetani alinifunga, sikuona wa kunifungua. Wazazi walishindwa, methadoni ilishindwa kunitoa mimi kwenye dawa za kulevya. Mzunguko wa damu yangu ukisukumwa kwa dawa za kulevya, na hata macho yangu yalijawa na huzuni, muda wote ni machozi. Na hata mama yangu alilia kila siku akiniuliza, kapewa nini mwanangu? Nikirudi nimelewa, leo niko sento na kesho magereza. Hata rafiki zangu niliokuwa nao, wengi wao walishazikwa, lakini kwa ibada na maombi na maelekezo yaliyonifanya niwe hivi leo, najifurahia kila ninaloagizwa. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki.
Yehova.
Stori yangu ni ndefu kupitia maisha yangu. Kweli Mungu mwaminifu, hakubadilika kamwe. Nilikutana na baba, siyo yule wa mwili. Aliniuliza, mbona kama una maswali? Nikasema ni kweli, nina mengi maswali. Akajibu akasema usijali, akanipa na chakula nikala na kushiba. Akasema nikupeleke kwa Msamaria mmoja aliyenisaidia kupitia Mungu wake. Nilikuwa na maswali kama ulio nayo, lakini nakujua wewe walikuita Kiuda. Kule zamani Misri tulikuwa pamoja, akanileta karibu, kanifanya kuwa ndugu. Yeah, kweli Bwana, wewe haubadiliki. Nakushukuru sana baba yangu Robert na babu yangu Barikiwa Mwakipesile. Nakosa lugha ya kutamka. Yeah, nimemwona Mungu kupitia ninyi. Mungu haubadiliki.
Badilika.